Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kwamba ni moja kati ya update ambayo imezua mgogoro kati ya wasanii wakubwa kutoka Afrika. Hapa namzungumzia moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri upande wa Nigeria. Huyu hapa si mwingine bali ni Rema. Rema bwana amezua balaa, na hii ni kufuatia kwa official release ya album mpya kabisa ya moja kati ya ma DJ wakubwa sana Afrika ambao wameshafanya kazi na wasanii wakubwa tu kama kina Davido na wengine wengi tu kule Nigeria. Anafahamika kwa jina la DJ Neptune. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba DJ Neptune amefanya release ya album yake, na album ya DJ Neptune imetoka kama siku 4 zilizopita. Sasa ameshirikisha wasanii wengi sana kutoka Afrika nzima kwa ujumla, kwa sababu kuna wasanii kutoka South Africa wapo katika hiyo album. Pia vile vile kuna wasanii wengi sana kutoka pale Nigeria. Ukizungumzia ile A-list ya artist pale Nigeria, almost asilimia 70 wapo katika hii album ambayo ina ngoma zaidi ya 20. Lakini pia vile vile kutoka East Africa Tanzania, yupo pia Harmonize pamoja na ANJELLA, yupo ndani ya hii album ya DJ Neptune ambayo inakwenda kwa jina la 2.0 Greatness. So katika albamu hii bwana, hiki ni kitu ambacho kimekuwa ni trending sasa hivi kwa sababu kutokana na maendeleo ya sekta, ni kutokana na maendeleo ya hii tasnia ya mziki duniani au kwa upande huu wa Afrika pia, ni kwamba ma DJ nao pia wanaweza waka release official album, yani akawa anafanya kazi ya kucompose, akawa anafanya kazi ya kuproduce audio pamoja na video ya ngoma mpya, na pia vile vile akawa anaita tu wasanii wanakuja wanafanya kuingiza sauti tu. So and then mwisho wa siku hati miliki ya ownership ya ile ngoma inakuwa ni ya yule DJ ambaye amepitia hizo process zote za composition ya hiyo ngoma kuanzia from the scratch yani. So hii issue bwana ni kwamba ni kitu cha kawaida. Tumeona ma DJ wengine wakubwa tu kama vile wakina Marshmello kutoka kule Marekani, DJ Khaled na wengine wengi, ni kwamba wanakuaga wana album zao, wana ngoma zao. Kwa mfano kuna ile ngoma ya Hey Mama ya Nicki Minaj ambayo amefanya na Major Lazer na wengine wengi. Hizo ni ngoma za wale ma DJ, ila msanii anakuwa tu ameitwa aingize sauti. So of course tumeona Romy Jons kutoka hapa Tanzania, RJ the DJ, official DJ wa Diamond Platnumz, naye pia huaga anafanya the same thing kama ile ngoma ya Good Time ambayo amewashirikisha wakina Nicki Minaj, sorry, wakina Gigy Money, Country Boy na wengine wengi. Mule ndani ile ngoma ni RJ the DJ. Na hivi karibuni tu RJ ametoa album, na pia vile vile DJ7 Worldwide naye pia anakuja na album yake. So huyu hapa ni DJ mwingine kutoka Nigeria, naye pia amefanya the same thing. Ameshaachia album hiyo inakwenda kwa jina la The Greatness, ambapo humo ndani wakina Harmonize na ANJELLA nao pia wamepata featuring, lakini ameshirikishwa pia msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri sana kule Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rema. Sasa Rema bwana amelalamika. Rema ametupa lawama kwenda kwa DJ Neptune kutokana na vitu ambavyo vimetokea. So kupitia ukurasa wa Twitter ni kwamba Rema ameandika kwamba "With all due respect chief, dropped my old record without a due process, I'm not happy at all." Yani hiki kitu ni kwamba kimemkwaza. Ile record ni kwamba alishafanya zamani, walirekodi zamani sana, lakini kuna process ambazo zilikuwa hazija take place, kitu ambacho yeye hajafurahishwa nacho kabisa. Yani huyu DJ Neptune amerelease ile track bila kumconcern Rema. So hicho kitu ni kwamba kimemkela Rema, amepost hivyo kupitia ukurasa wake wa Twitter by the way. And then Rema akaendelea kusema kwamba "Don't violate the codes. Can't drop my song without my notice. Can't even remember the last time we spoke, big bro. I pleaded with my manager behind the scenes when you all tagged me before it dropped. You all still went ahead. Come on. Come on now." Ameandika hivyo kwa Kinigeria kabisa. Come on now. Bwana, yani ni kwamba hajapendezwa kwamba kwanza kabisa lazima a respect zile codes. Yani codes ni kama vile ile miiko ambayo wenyewe wasanii wanajiwekea katika kazi zao, kwa lazima aziheshimu hizo Kwa sababu hawezi akaachia ngoma bila kumjulisha Rema, kwa sababu of course unajua kabisa kwamba katika ile album Rema naye pia yumo. Sasa kwa nini unaachia album alafu umjulishi yeye muhusika ambaye track yake nayo ipo mule ndani? Lakini pia vile vile amesema kwamba I can't even remember the last time we spoke big bro, yani sikumbuki hata mara ya mwisho tumezungumza lini. Ina maana kwamba hata mawasiliano kati ya Rema na huyu DJ sio mazuri sana, yani hawazungumzi mara kwa mara, alafu anashangazwa kuona kwamba amedrop hii track bila concern. And then akasema kwamba amezungumza na mameneja zake kuhusiana na hii issue, kwa nini mmemtagi pia wakati mmeachia hiyo track, ni vitu ambavyo hajavipenda, na mwisho wa siku akamwambia come on now, yani kama vile anayayusha kwa namna moja au nyingine. Lakini akarudia tena, maana hii kitu naona imemkera Rema to the maximum. Ameamua tena aweke tena tweet ya tatu mfululizo, akaandika kwamba bwana, this game don't ride on my humility. Ameandika hivyo, there are some things I can't be talked out of anasema kwamba there are some things I can't be talked out of and number one in my art. Amesema kwamba kuna vitu huwezi ukamtoa katika mazungumzo hususan katika swala zima la sanaa yake. Hicho ndo kitu namba moja. If you are not okay with it then it's war. It's war. Yani sasa hapa kama mbwai na iwe mbwai. Amesema kwamba kama hauko tayari kuhusiana na hicho kitu itasababisha vita. Yani ni vita. Amesema kwamba it's war, it's war. So don't go vex for me, Baba forgive me but this no join at all. Yani hiki kitu yeye hajapendezwa nacho hata kidogo. So hiyo ndio vitu ambavyo Rema amevizungumza. Lakini baada ya hapo akasema kwamba lastly, take my song down, I'm finna make new enemies after this but God big pass industry. Ameandika hivyo kwamba kitu cha mwisho ambacho ana request kutoka kwa huyu DJ ni kwamba aishushe ile nyimbo, yani ile nyimbo Rema hataki iwepo katika album ya huyu DJ tena. Ndo alichosema kwa amesema kwamba take it down, kwa it means kwamba kama ali-upload basi I delete on the spot. So haya mambo kiukweli yamekuwa mazito, na pia vile vile sio mambo ya kuishia hapo. Kuna lawsuit ambazo zimekuwa fired. Ni kwamba Rema bwana amemripoti, yani amefungua kesi kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo kama huku Bongo of course, kama watu wanaichukuliaga hizi issue za mziki na nini, kuachia vitu bila kuwa concerned na baadhi ya watu wanavichukulia poa. Kwa Nigeria, kwa the way industry yao ya mziki ilivyoendelea, Rema anafire mpaka lawsuit kwa huyu DJ ni issue nzito kwa upande wake. So yamemkuta mazito. Of course hii album imepata misukosuko ya hali ya juu. So kuna screenshot hapa za hizi email, kama unaangalia video basi of course utakuwa unaziona. Kuna screenshot na pia vile vile kuna vipengele mpaka vya sheria kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea, na pia vile vile kuna ngoma ambayo ni ya Rema pamoja na huyo DJ Neptune ambayo ilikuwepo katika hiyo album. So hii issue bwana imekuwa nzito, lakini all in all hicho ndio kitu ambacho nitaka nikusogezee, kwa sababu hii issue imetugusa mpaka Tanzania, kwa sababu katika hii album pia vile vile kuna Harmonize pamoja na ANJELLA. Sasa tukaona tukusogezee kwamba ujue kabisa kwamba katika ile album ambayo Harmonize na ANJELLA wamekuwa featured na DJ maarufu kule Nigeria DJ Neptune, ni kwamba imeingizwa kwenye matatizo, imeingia matatizoni baada ya Rema kucomplain. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.